Zetu kule wanaendelea na ujenzi. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Shehe, tukalie hapa tu nitoe maelezo mafupi kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya.
Sawa.
Nani hapa?
Sawa.
Mheshimiwa, sawa sawa.
Usimame hapa juu ya hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, karibu tena. Hii sasa ni eneo la ujenzi wa meli mpya kwa awali ya awali. Nasema ya awali kwa sababu mabloko nilikuwa nayazungumzia yatakwenda kujengewa pale kwenye zile block assembly hala, lakini hawa wamejiongeza wenzetu, wameona waanze na kazi za mwanzo huku kuunganisha ile mabloko ya mwanzo. Wajenzi wa meli mpya ni Gas Intake pia kutoka Korea ya Kusini, lakini pia wameungana na Watanzania Suma JKT, wameungana na Kanam ambayo pia ni kampuni ya kutoka South Korea. Kwa hiyo hii meli hatua yake sasa hivi iliyofikia katika ujenzi wake ni 33%. Hapa mnapoona kushoto kwangu hizi bloko tayari zilishajengwa za mwanzo. Hizi ni sehemu za bloko katikati ya meli. Lugha ya kitaalamu tunaita ni zimeambatana na writing holes, yani matundu. Mnaona matundu mengi mengi hayo. Hayo ni kwa ajili ya kupunguza uzito wa meli kadri inavyojengwa kuelekea juu, lazima uzito upungue. Kwa hiyo ni hatua ya mwanzo kabisa, mabloko hayo yameshajengwa. Kwa hiyo ni hatua ya mwanzo kabisa, waheshimiwa wageni wetu, ni hatua ya mwanzo kabisa ya ujenzi wa meli. Hizi ni hatua za bloko za mwanzo katika ujenzi wa meli, ni eneo la katikati ya meli, chini, sio juu, ni chini kwenye beki yake. Kwa hiyo inaweza kuwa inajengwa na kwenda juu. Kwa mabloko yote haya yatahamishwa, yatakwenda pale. Kielelezo chetu kishakamilika kwenye kitanda, basi watachukua haya mabloko kama yalivyo, yanakwenda pale kitanda, yanaunganishwa kipande kwa kipande, hivyo mpaka meli ifike juu na mwisho wake. Kwa ufupi, kwa maelezo ya ujenzi wa meli mpya ni huo. Lakini pia Watanzania hapa wameajiriwa wote wanaofanya hizo kazi sasa hivi ni Watanzania. Wapo akina dada wadogo kabisa wanachoma meli vizuri sana. Wanafundisha hao wetu wenzetu, wanafundisha na kujenga. Wanafundisha kwa ajira zipo kwa Watanzania wote ambao ni wazawa na wao wageni wetu. Wanatoa elimu nzuri kabisa. Yaani tumefurahi kwamba hata mwisho sasa wa hizi shughuli tunaona kwamba na sisi wenyewe tunaweza kujitegemea kufanya hizi kazi. Hatuwezi kuwa tegemezi.
Sawa, pita tuone hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mkiwa pia mkipiga picha ya chuma hapa tunaangalia.
Eh.
Na chuma hiki mheshimiwa kina unene wa tofauti tofauti. Kadri yani eneo la chini ya meli chuma kinakuwa kinene zaidi, unapokuja juu chuma kinakuwa chepesi. Kwa kadri inavyokuja juu chuma kile kinakuwa chepesi uzito wa meli.
We have our boss. You know, we have President Hussein coming. So we decided to come and inspect the projects which are being done by the government.
Oh,
So we brought this is our regional sheikh of the region of Mwanza and the team from all over Tanzania. Yeah. So they came to see what President Magufuli is doing.
Ah.
You know Magufuli, eh?
I know, I know, I know.
Yeah. Okay.
Good, thank you.
Okay, thank you.
I thank you very much.
Very good job.
Mpaka zote
Lakini nayo inabadilishwa inakuwa kisasa sana. Haina kama sura
mpaka viti vyote tunaweka vya kisasa. Mimi na mjao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mashehe wa mkoa, karibu tena. Hili ni eneo la ukarabati wa meli mbili, ukarabati wa meli MV Victoria na ukarabati wa meli MV Butiama. Japo Butiama haipo hapa, tumeipeleka ili kuokoa muda, tumeipeleka Songoro Marine ili kuharakisha kazi ziishe kwa wakati. Huu mradi unafanywa na kampuni ya Korea pia, Korea Kusini, inaitwa KTMI, kirefu chake ni Korea Total Marine Innovation, lakini wanashirikiana na UCOS, kampuni ya Tanzania, na pia Songoro Marine ambao ni wazawa wenzetu wako hapa, wameshirikiana hizi kazi kufanya. Tulianza mwezi wa 3 mwaka huu. Hatua iliyofikiwa ni 50%. Kilichofanyika katika miradi hii miwili ambayo ni MV Victoria na Butiama, kwanza tunabadilisha mitambo yote ndani ya hizi meli. Injini zote kubwa ambazo zinaendesha meli tumezitoa za zamani zote, jenereta zake zinazofua umeme, mitambo saidizi ile ya pampo yote tulishatoa, vifaa vya uendeshaji vya zamani vyote tumeshavitoa, vimeondoka vyote. Na hivi ninavyoongea tayari vifaa vipya jenereta mpya zimo ndani ya meli tayari, ziko tayari zinangojea kufungwa, ambazo wiki hii zinaanza kufungwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Pombe John Magufuli kwa kazi ambayo anajitoa kwa Watanzania. Na kwamba si hilo tu, katika hii meli mnavyoiona, pia tunabadilisha vitu ambavyo vilikuwa vya zamani. Tulikuwa na kalia mbao, lakini sasa itakuja mtu anakaa, kila mtu kiti chake kama unavyokaa kwenye ndege. Ndio vitu ambavyo tutaweka kwenye MV Victoria.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo ni meli ambayo itabadilishwa sana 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 sura yake, na kwamba taratibu zote hizi kreni za kubeba mizigo yetu pale zitakuja zawekwa mpya, mitambo ile ya kufunga kamba itawekwa mpya. Kwa hiyo ni meli ambayo itakuja katika upya wake, tunategemea miaka 50 itafanyika hii kazi. Lakini jitihada hizo zinazofanyika tunaziona, bila kusema pongezi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye anatoa msaada mkubwa, nitakuwa pia sina fadhila. Ni yaani ametoa msaada mkubwa sana katika miradi hii inayoendelea hapa. Usiku na mchana tunamsumbua.
Takbir.
Udongo tunaotoa sasa kwenye cherezo pale tunatoa, yeye ndo ametupa eneo la kuweka ule udongo. Sasa je, tusiposhukuru tutapewa tena? Shukrani ni kitu cha kawaida. Tunashukuru sana. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu waheshimiwa, ni hivyo kwamba meli yetu sasa hivi tarehe 6 mwezi huu ambaye ni kesho kutwa tunaipandisha meli kwenda kwenye cherezo cha Serea, ili sasa tukaanze kufanya kazi za chini ya mwili wa meli. Kwa hiyo kuna kuona tumefanya kutoa kutu kwa kutumia njia ya kisasa sana, tunaita sand blasting. Tunatoa kutu kwa kutumia mchanga. Hii rangi sio ya kwake, ni pepo ambayo ikuwepo, tunaikwangua kwa kutumia mchanga na carbon black, alafu tunapaka rangi ili kutu isiote. Lakini sio kwamba hii rangi ni ya mwisho, hapana. Hii ni ya mwanzo, tunaita primer. Itakuja rangi nyeupe yake hapa itapendeza sana, sio hii. Hii ni ya mwanzo tukupaka rangi yake kwamba unazuia kutu isije ikaota. Lakini tarehe 6 ninayozungumzia tunaipandisha hii meli itaingia kwenye gereza kwa ile pale, ili sasa na chini pia tukakwangue rangi na kupaka rangi, kuingiza shafu mitambo ile yote tutaingizia tukiwa ndani ya chereza. Tutafanya hivyo hivyo kwa MV Butiama ambayo iko Songoro Marine. Labda kwa maelezo mafupi, niseme kwamba meli hii itakuja ianze kazi mwishoni mwa mwezi wa 3. Mwishoni mwa mwezi wa 3 mwakani. Kwa hiyo itaitangulia swala niliuliza shehe. Mmoja hapa sema kwamba je, aliza kwamba itamalizika lini? Hizi hapa zitatangulia meli mpya. Meli mpya itachelewa kidogo kumalizika, lakini hizi za ukarabati zitatangulia kumalizika, zitaanza huduma zote mbili.
Mabadiliko ya kasi ya kwenda.
Naam. Kasi itabadilika kwa sababu ilipungua sana kasi kwa sababu injini zilikuwa zimechoka. Sasa kwa sababu tunaweka injini mpya zote na ziko tayari hizo injini. Zote zishakuwa tayari.
Kazi masaa mangapi kutokana na yale?
Zimeshajengwa. Hiyo itakaribiana na mpya tunasema masaa 6, hii itakwenda mpaka masaa 8, sio masaa 12 kwa kwenda kipindi kile.
Na idadi ya watu wakati
Idadi ya hii pia iko na 1200. Ila sasa kwa sababu tulikuwa za mbao tumeweka picha ambazo ni za kisasa, idadi ya watu wa kukaa itakuwa inapunguka. Upande wa pili
kutoka saa 1 itakuwa ni bora ni mchana.
Karibu.
Umesema kwamba meli hizi zitatangulia kuondoka. Je, wataalamu wanaoshughulikia hivi watahamia kwenye ile meli kule kuongeza nguvu au ndio watakuwa wamemaliza shughuli zao?
Aha. Hapana mheshimiwa, wataalamu wa ujenzi wa meli mpya ni Gas Intake, ndio kofia yao hii waliojenga wao, wanajitegemea na wenyewe. Hao wakishamaliza kazi yao za ukarabati wanarudi kwao. Ukimaliza ujenzi wa chelezo na wenyewe wanarudi kwao. Nguvu bado wanajitosheleza kabisa, wameshajipanga kwa uwezo wao na ujenzi wa meli ni wazoefu. Kwa hiyo watajenga wao wenyewe bila.
Labda swala la nyongeza kwa injinia. Mimi nataka kuelekeza hii meli ukiijenga, hii meli mpya ukiijenga, umejenga tayari, lakini katika maandiko umeijenga upya.
Ndio. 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 Ndio.
Ile fremu yake umethibitisha kwamba inafaa kuendelea miaka mingine kama ilivyokuwa zamani.
Swali ya kisayansi kwa inakushukuru za mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Wengine wao walikuwa melini hapa.
Sawa kabisa.
Sio meli sasa hivi wanaitwa mashehe.
Sawa kabisa. Swali la msingi sana. Mheshimiwa, tunachofanya tunapofanya ukarabati tuna utaalamu wetu wa kufanya. Kwa mfano hii meli kabla hapa kazi unazoziona hizi tuliipandisha kwanza kwenye chelezo. Kupima unene wa chuma, je, kimelika kiasi gani? Je, kinafaa tuendelee nacho hicho hicho? Kwa hiyo tunapima unene wa kile chuma, tukiona kwamba tuna 20%. Kikizidi 20% tunakikata, tunakiondoa, tunakuweka kipya. Na ukiangalia hata hivi hapa chote hiki ni kipya kwa ubavuni hapa. Ni kipya hicho chuma chote kilichowekwa hapa. Kwa hiyo kuna vyombo maalum vya kujaribu chuma, je, kina ubora ule ule, ili tujenge usalama wa chombo kwa watu watakaosafisha na mizigo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa swala la msingi kwamba tuko makini sana na hilo, na sisi peke yetu taasisi maalum ya mamlaka ya usimamizi wa vyombo vya majini TASAC tuko pamoja nao nakuja kujiridhisha na kujiafiki.
Swala la nyongeza injinia, kwa utaalamu ulio nao kama injinia, tunajua kwamba hao wanaojenga meli wanaondoka, na bahati nzuri umetuambia kuna Watanzania ambao na wenyewe wamechangia.
Karibu, karibu. Ndio. Ndio. Wapo wanaendelea kufanya hizi kazi.
Kwa utaalamu wako sasa, wakiondoka wale, unaweza ukaplani kujenga meli mpya kwa kutumia wataalamu pamoja na wewe injinia?
Ndio. Injinia Mapunda. Mapunda. Come, come, come. Huyu hapa niliwaambia kwamba ndo msanifu meli, ana utaalamu wa kutosha, ana masters. Ana degree 2 za kubuni meli, kujenga meli upya. Huyu hapa. Kwa hiyo tuna wataalamu wa kutosha kwa Tanzania, tupo kabisa. Ndio maana tunakwenda sambamba. Narudia tena, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema watu wakamate kweli kweli. Anatusisitiza kila siku asubuhi na mchana. Yuko huyu hapo Injinia Mapunda, hapo wengine hapo chuo cha bahari. Tunao utaalamu wala usio na wasiwasi.
Asalamu alaykum. Tunategemea tutapata meli nzuri kama ile iliyoandaliwa na Nuhu.
Ah.
Inshallah, inshallah.
Lakini nyongeza, nakumbuka waziri alisema kwamba wakati wanapokuwa wanatengeneza sasa, wanakuwa wanachukua Watanzania wengine wanakuwa wanawatrain. Kwa hiyo hata kama wakiondoka, tutabaki na wale wenye ujuzi.
Yes, sawa kabisa.
Ni kweli tunao na wengine, tuna wakina mama wawili katika uchomeleaji meli wako pale wanafanya kazi.
Wanachoma vizuri kweli.
Wanafanya kazi vizuri kabisa. Na juzi walionana na msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas Hassan, wakiona akiwa anafanya kazi. Kwa hiyo tunategemea Watanzania tupate kitu kutoka kwa ndugu zetu wa Korea ambao wameendelea katika mambo haya kutuzidi sisi.
Labda na kitu niongeze kidogo kwa fursa hii tuliyoipata ya